YouTube imekuwa moja kati ya njia za kushare mambo mbalimbali kwa njia ya video, na kwa sasa YouTube ni mtandao mkubwa duniani wa kushare maudhui kwa njia ya video. Mtandao huo umewafanya watu kutajirika na wengine kuwa mamilionea kutokana na kujiingizia kipato kupitia maudhui wanayoweka. Leo hii nakufahamisha top 10 ya YouTube channel ambazo zinaingiza mkwanja zaidi duniani. Namba 10, James Charles. Channel hii ya YouTube ina jumla ya subscribers milioni 24.5 na jumla ya views katika video zote zikiwa ni views bilioni 3.3. Mwanzilishi wa channel hii ambaye ni James alianzisha mwaka 2015 ambapo alianza kufanya video za namna ya kufanya makeup. Huyu bwana ni mhitimu wa elimu ya sekondari tu na alihitimu mwaka 2017 nchini Marekani. Safari ya James haikuwa rahisi kabisa kwa sababu watu walimkejeli mwanzoni hadi kufikia wakati alitaka kuachana kabisa na biashara hiyo. James alikuwa ni makeup artist, kwa hiyo aliamua tu kufungua YouTube channel yake ili angalau apate kiasi kidogo cha fedha, ila aliishia kupata mamilioni. Mwaka 2016 alifanikiwa kuwa balozi wa kwanza mwanaume wa kampuni ya urembo ifahamikayo kama CoverGirl kutokana na umaarufu wa chaneli yake. Unaambiwa kuwa si kwamba aliwapata subscribers wake wote kwa muda mfupi. Hapana, wengi wa subscribers wake aliwapata mwaka 2019 na mwaka huo alitajwa kuwa na kiasi cha dola za Kimarekani milioni 19 ambazo ni sawa na zaidi ya bilioni 43 za Kitanzania, na kwa sasa ana utajiri wa dola milioni 25 ambazo ni sawa na zaidi ya bilioni 57 za Kitanzania. Namba 9, Ninja. Mmiliki wa channel hii ni bwana mmoja anayefahamika kama Taylor Blevins ambaye ni mhitimu wa elimu ya sekondari. Katika channel yake anaweka games mbalimbali na ni moja kati ya channel zilizovunja rekodi ya kupata views wengi katika live stream za YouTube. Mwaka 2019 Ninja ilikuwa na subscribers milioni 2 pekee, lakini alikuwa akiingiza kiasi cha dola 10,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 23 za Kitanzania. Ninja kwa sasa anakadiriwa kuwa na kiasi cha dola za Kimarekani milioni 25 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 57 za Kitanzania. Namba 8, Vanoss Gaming. Channel hii ina jumla ya subscribers zaidi ya milioni 26 na total views zaidi ya bilioni 13 na ilianzishwa mwaka 2011 na bwana mmoja aliyefahamika kama Evans Fong. Jamaa huyu ni mtaalamu wa muziki na ni DJ pamoja na commentator wa games mbalimbali. Wakati anaanza, wazazi wake walikuwa na wasiwasi sana baada ya kumwona anaelekeza nguvu zake nyingi katika channel hiyo. Lakini baada ya kufanya kazi kwa usiku na mchana, mnamo mwaka 2015 channel yake ilifikisha subscribers zaidi ya milioni 10. Kwa sasa jamaa anakadiriwa kuwa na mkwanja wa dola milioni 25 sawa na zaidi ya bilioni 57 za Kitanzania. Namba 7, Dude Perfect. Channel hii ilianzishwa mwaka 2009 na marafiki watano ambao walikuwa ni roommates na wote wamesoma katika chuo cha Texas nchini Marekani. Imejikita na mashindano ya games mbalimbali, lakini pia wao wamekuwa wakishare video wakishindana katika games mbalimbali. Kwa sasa channel hii ina subscribers zaidi ya milioni 56 na total views bilioni 12.8 na wanakadiriwa kuwa na kiasi cha dola za Kimarekani milioni 30 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 69 za Kitanzania. Namba 6, Rhett na Link. Hii ni channel iliyoanzishwa na marafiki Rhett na Link ambao walikutana shuleni katika jimbo la North Carolina nchini Marekani. Channel hii ina subscribers zaidi ya milioni 28 na total views bilioni 9.2, huku wakikadiriwa kwa ujumla kuwa na utajiri wa dola milioni 32 sawa na zaidi ya bilioni 73 za Kitanzania. Kwa sasa bado wako pamoja na wanaendesha YouTube channel 5 na mwaka 2020 waliingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 20 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 46 za Kitanzania. Namba 5, Ryan's World. Chaneli hii ilianzishwa na Ryan Kaji mwaka 2015 na familia hii ilifanya kazi kubwa kuhakikisha chaneli hii inakuwa. Ina jumla ya subscribers zaidi ya milioni 45 na total views bilioni 61.3, huku wakikadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 32 sawa na zaidi ya bilioni 73 za Kitanzania. Namba 4, Dan TDM. Chaneli hii imefunguliwa mwaka 2009 na kwa sasa ina subscribers zaidi ya milioni 30 huku ikiwa na total views bilioni 18.5. Kwa sasa channel hii inakadiriwa kuingiza mkwanja wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 35 ambazo ni sawa na zaidi ya bilioni 80 za Kitanzania. Namba 3, Markiplier. Channel hii imefunguliwa mwaka 2012 na ilijikita zaidi katika upande wa comedy. Mwaka 2018, Markiplier ilikuwa na jumla ya subscribers milioni 20. Channel hii kwa sasa ina subscribers zaidi ya milioni 29 na total views bilioni 15.4 na wanakadiriwa kuingiza mkwanja wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 35 ambazo ni sawa na zaidi ya bilioni 80 za Kitanzania. Namba 2, PewDiePie. Channel hii ndiyo inayoshikilia namba 2 duniani ikiwa na subscribers zaidi ya milioni 110 na total views zaidi ya bilioni 27. Ilianzishwa na bwana mmoja afahamikaye kama Felix na amekuwa akifanya commentary ya games mbalimbali. Alianza kufanya hivyo mwaka 2010. PewDiePie ilipata umaarufu mkubwa wakati huo kutokana na kuwa hakukuwa na channel ya games wakati huo. Channel hii inatajwa kama channel yenye subscribers wengi duniani inayomilikiwa na kuongozwa na mtu mmoja na inakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 52 ambazo ni zaidi ya bilioni 119 za Kitanzania. Namba 1, Jeffree Star. Chaneli hii ni ya mwanadada afahamikaye kama Jeffree ambaye alikuwa ni makeup artist aliyetumia muda wake mwingi katika modeling na kazi za makeup. Video yake ya kwanza kuiweka katika chaneli yake iliwekwa mwaka 2009 na aliweka kwa lengo la kupromote kipaji chake cha muziki. Mnamo mwaka 2014, Jeffree aliishiwa kabisa na alishindwa kuendelea na kipaji chake cha muziki, hivyo aliamua kutumia kiasi kidogo alichokuwa amekiweka kama akiba kufungua kampuni ya vipodozi na alianza kuweka video zake YouTube, ambapo kampuni hiyo inamuingizia dola za Kimarekani milioni 100 kila mwaka ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 230 za Kitanzania. Hapo ni kwa upande wa kampuni pekee, lakini unaelezwa kuwa mwanadada huyu anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 200 ambazo ni karibu bilioni 460 za Kitanzania. Kwa kibongobongo, unadhani ni channel gani ya YouTube ambayo inaingiza mpunga mrefu zaidi? Hebu niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele, yani notification button, ili uweze kupata taarifa kila nitakapoweka video mpya.